Mgeni rasmi sasa, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ndo anakwenda kuzikagua,
Patana na mnadhimu mkuu wa jeshi.
na unamwona Mnadhimu Mkuu wa Jeshi akiambatana naye.
Namuona vile vile mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Brigedia Jenerali SH Saidi naye akiwa akiambatana na mgeni rasmi.
Na ni utaratibu pengine ule wa kusalimia ambapo unatolewa kwa Mheshimiwa Waziri kwamba utaanzia huku utamalizia kule. Wanahabari na wenyewe hawako nyuma wakipata matukio mawili matatu. Taratibu ukiendelea wa kuwatambulisha. Hawa ni kikosi cha Nyika, ambapo wachezaji wengine mtakuwa si wageni sana nao kutokana na namna ambavyo wanafahamika kucheza ligi mbalimbali. Una
Huyo anayesalimiana na mgeni rasmi huyo ni Kabasele,
maarufu sana,
maarufu sana fullback namba 2 wa Kipanga FC na mchezaji wa zamani wa Ruvu Shooting.
ndio namuona bwana Kabasele.
Naona Babunyo namkumbuka kwenye
Kabasele hapo. Namkumbuka alikuwa Ruvu Shooting goalkeeper. Kwa upande wa waamuzi na wenyewe pia wakitambulishwa. Mapema nilikutajia majina yao hao waamuzi ambao na wenyewe pia wanatoka huko huko, yani ni jambo la kufahamiana zaidi pia vile vile. Upande wa jeshi la akiba na wenyewe ni muda wao sasa.
huyo kapteni wao ni luteni wa jeshi, alikuwa Luteni Jevinali. Ni team captain wale.
Kusalimia na bila shaka watakuwa wanaonekana wanajitambulisha mmoja mmoja, kila mtu mwenyewe kwamba mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani. Kabla ya kutajia waamuzi ni Thomas Kimanga. Yeye ndo atakuwa katikati pale, anatokea Nevi Kigamboni, asidiwa na Emmanuel Mbwilo, huyu anatoka JKT 881 pale Mgulani. Atakuwepo pia Tumaini Kimaro anatoka Nevi, Rajab Nyanda pia kutoka Ngome, pamoja na Saidi Kachonjo naye pia anatoka Ngome. Ambao ndio watakuwa waamuzi wa mchezo huu. Na ameshamaliza kusalimia timu zote mbili, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Kutokana na mchezo huu kama nilivyosema, na sasa mnapoanza michezo mkacheze vizuri kwa kupendana, kwa kudumisha umoja, amani, mshikamano. Lakini na waamuzi wetu tuna hakika kabisa kwamba watatenda haki katika uamuzi wao. Tunawashukuru, tunawatakia kila la heri. Nilikwisha ongea, sasa hivi tu ni kuwatakia kila la heri, mkacheze vizuri. Kushindana ni jambo la kawaida, lakini kujenga umoja ni jambo muhimu zaidi. Haya, kila la heri pande zote mbili.